Ukinikuta kule site naendesha greda, naendesha lile kalaninga, utashangaa, utasema kwamba ndio huyu ninayemfahamu. Watu nafikiri wanaweza kuniona hapa nina sugu mikononi na ni mimi mzuri tu, hata mume wangu lakini nikimshika anasema yuko soft sana mama. Mimi nimetambulishwa kwamba ni mkandarasi, lakini pia ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, VOET. Tumeshirikiana na TWCC mara nyingi kwenye mikutano mingi, hata ile tunayoiandaa Dodoma wanafika, na sisi pia kwenye mikutano yao tunafika. Mimi nawashukuru TWCC kwa sababu uongozi ni dhana au taaluma inayompa mhusika madaraka ya kumwezesha kuwaongoza wale ambao anawaongoza. TWCC inafanya kazi kubwa sana katika uongozi. Lakini pia nyinyi wakina mama ambao mmekusanyika leo hapa, ni kazi ya TWCC. Tumeletwa sisi watu mbalimbali kuja hapa kuzungumza ushuhuda wetu ili mjifunze. Lakini je, kama nyinyi mliounganishwa, kama hamkuunganisha stadi zenu, nguvu zenu, vipaji vyenu ili kufikia malengo yanayostahili, hamwezi kufanya chochote hata tuwaalike mikutano ya kila siku. Adui wa mwanamke sio mwanamke, adui wa mwanamke ni umaskini. Mimi napenda kuambia wanawake, tunapaswa kuangalia umaskini katika jicho la utofauti kabisa. Sisi wenyewe tuwe na shauku ya kutoka kwenye shimo la umaskini. Kama sisi hatujaamua kutoka kwenye shimo la umaskini, tutabaki tuko hapa hapa tunapiga kelele tu. Hata jana Mheshimiwa Mama Samia alikuwepo hapa, alizungumza pia, tusio walalamikaji sana, vyama havitufanyii kitu, vyama havifanyi hivi, wakati sisi wenyewe hatuungani tukafanya yale ambayo yametuunganisha. Kila mmoja ajitathmini yeye mwenyewe, ajue mhamasishaji wa kwanza katika maisha yake ni yeye mwenyewe kwanza, na akiamua kutaka kufika kwenye malengo yake, basi ni yeye mwenyewe na dhamira yake iliyomo ndani yake ndio inaweza kumfikisha kwenye malengo yake, sio chama, sio kiongozi, wala sio mtu yoyote. Ni wewe mwenyewe na dhamira yako iliyokuwepo ndani yako. Mimi nimesimama hapa ni binti wa miaka 50. Nina watoto watatu na sikubali kuzeeka. Lakini ukinikuta kule site naendesha greda, naendesha lile kalaninga, utashangaa, utasema kwamba ndio huyu ninayemfahamu. Watu nafikiri wanaweza kuniona hapa nina sugu mikononi na ni mimi mzuri tu, hata mume wangu lakini nikimshika anasema yuko soft sana mama. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba leo ni mkandarasi, najenga majengo na barabara, na ninajivunia kuwa mwanamke jasiri kwa sababu nimefanya vitu ambavyo vinaonekana. Nimeingia kwenye historia isiyosahaulika Afrika kufanya vitu zaidi ya kawaida na kwa utofauti. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pia nimepeperusha bendera ya Tanzania. Nimekuwa mjasiriamali bora katika nchi zote za East Africa ndani ya miaka 7, hakuna Mtanzania ambaye ameweza kuingia. Lakini pia nimekuwa mjasiriamali bora namba 2 mwaka juzi, Mheshimiwa Majaliwa amenipa tuzo ya kuwa mjasiriamali bora namba 2 Tanzania. Lakini safari yangu ilipoanza huko nyuma, nimekuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima. Mheshimiwa Kikwete amenipa tuzo ya kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba wanawake ni lazima tujifunze kuthubutu, tupambane, twende front. Hizi kazi ambazo mimi ninazifanya ni kazi ngumu sana ambazo zimetawaliwa na wanaume. Lakini leo nitakapoingia popote kuzungumza ukandarasi au tunapoingia kupambana kuhusu tenda za ukandarasi, wanaume wanatambua na wanasema mwanamke wa shoka yumo ndani. Lakini kwa nini watu wanaangalia mafanikio ya leo? Hawataki kujua chanzo cha mafanikio ni nini. Mimi huko nyuma mwaka 90, mheshimiwa, nilimaliza kidato cha 4, nimeanza kuuza mitumba nyumba kwa nyumba. Na sikuweza kuendelea kipindi kile kwenda high level.
Lakini mwaka uliofuata, mwaka 91, nilikuwa na malengo makubwa sana kuwa mimi nataka niwe mkubwa, nataka niwe na kampuni kubwa, niajiri wa Tanzania, na nilikataa umaskini. Nilitamani kuwa na financial freedom. Kila mwanamke akitaka kuwa na financial freedom, financial health na financial fitness, hiyo ni ngao kubwa sana ya mwanamke kutokunyanyasika. Lakini pia ili upite uende katika misingi hiyo uweze kufanikiwa, kuna misingi yake. Unataka kuwa na financial freedom, mvivu, unalala mpaka saa 5, uweze kuwa unaamka saa 12, ufanye mazoezi. Mimi nafanya mazoezi kila siku pamoja na ubizi wa kazi nilizokuwa nazo. Kuna vitu vingi vinafanya hivi. Ukitaka kuwa na afya bora ni lazima uwe msafi. Huwezi kuona mende nyumbani kwako alafu unasema hawa mende wameingiaje humu, kumbe wewe ni mchafu, utapata magonjwa. Kwa hiyo ukitaka pesa lazima ufanye kazi. Mimi nimeanza wala sikuwa na mtaji wowote. Mimi nimeanza na shilingi 10,000 tu pocket money, lakini mpaka leo nimekuwa mkandarasi, nimekuwa na mashine yale unayoyaona, namiliki vitu vikubwa, lakini kwa kuanza na mtaji mdogo, kukua siku hadi siku mpaka nilipofika. Nimeuza mitumba, nimeshona nguo kwa miaka 8, mimi ni fundi mzuri sana. Nimetoa product iko mtaani kule kwa mafundi wengi tu wako mitaani. Nimefuga ng'ombe, nimeuza maziwa, lakini nimekuwa mwanamke wa kwanza kuwa na boti ya uvuvi pale feri ya samaki. Lakini baada ya hapo nikafungua kampuni, nikaingia serikalini, nikaanza kushona seat cover za magari, carpet na curtain na uniform za wafanyakazi. Nikaona fursa, ndio nikaingia sasa kwenye construction, napiga rangi chumba kimoja, vyumba viwili, vyumba vitatu, mpaka nikafungua kampuni. Imetoka class 7 ambayo ni ndogo, kubwa ni class 1. Sasa hivi niko class 2, naweza kucompete na international company. Kwa hiyo tunapenda kutoa ushuhuda kama hivi ili wanawake pia tuweze kujifunza kwamba mafanikio ni dhamira yako ya ndani. Wewe mwenyewe unahitaji kujua kwamba mimi starting point ni wapi na destination yangu ni wapi. Kama huna malengo hayo, huwezi kufika popote. Na ukiangalia kwa hali ya sasa hivi, changamoto ni nyingi sana. Sisi wanawake lazima tuishi kwa tahadhari, vinginevyo utagombana na kila mtu na utatafuta wachawi kila unapoamka. Na tusiogope kupambana na changamoto, kwa sababu hakuna njia yoyote ya kufanikiwa bila kukabiliana na changamoto. Sisi wanawake tunaepuka changamoto badala ya kuzikabili changamoto. Na tunapokaa kama hivi kwa pamoja sisi wanawake, tatizo letu wengi tunasema kwamba sisi tunataka tupendelewe, wanaume wanapewa, wanaume wanapewa. Hiyo wanawake wengi sana wanaongea. Hata kazi za serikalini wanapewa wanaume. Mimi nasema wanaume hawapewi, wanaume wanatafuta. Kwa hiyo na sisi wanawake tutafute. Tumepewa fursa, mheshimiwa pale, 30%. 10% inakwenda kwa wanawake, kwa walemavu na nani, na sisi tumo. Ukiwa mzee mwanamke, ukiwa kijana mwanamke, tuna fursa kubwa, tutafute. Mimi nasema wanawake tunakataa upendeleo wa kijinsia. Usitake kupendelewa eti kwa sababu wewe ni mwanamke. Sisi tunataka haki sawa. Nimeona TWCC wameandaa tuzo. Tuzo hizi hupewi tu kwa sababu unapewa. Wewe uliokuwa huko na mwenzako anayepewa tuzo huku, lazima wewe ujiulize kwa nini yule anapata tuzo. Mimi nina tuzo nyingi mpaka nyingine nazikataa. Nimepeperusha mpaka bendera ya nchi yangu kwenda kuchukua tuzo nje na kurudi nazo hapa Tanzania. Sasa kama wewe hupewi tuzo, jiulize kwa nini mimi sipewi tuzo? Sio unaanza walimpendelea tu yule, walifanya hivi. Mwanamke simama, pambana ili na wewe upate hizo tuzo ambazo leo TWCC wanatoa.
Unaweza ukaanzisha biashara ukashindwa kabisa. Kawaida. Kuna watakao kucheka leo kuona umeshindwa. Kuna watu wanapata matatizo mbalimbali, wanatumbuliwa na mambo mbalimbali mengi tu ambayo yamefanyika, yani mtu anashindwa. Usikate tamaa. Umeanguka, kung'uta magoti, nenda mbele. Kuna watu wengine wakipata frustration kidogo tu wanachanganyikiwa kabisa, wanajificha mpaka hata ndani ya toki. Hapana, kama ni kitu cha kureject, reject. Kama umefeli, umefeli. Kama ni mistake umefanya, umefanya. Nyanyuka, anza upya. Usiogope. Hao wanaokucheka kesho watakuheshimu. Mimi naomba nishukuru sana, asanteni. Haya ndio nilitaka kuyazungumza kwenu. Naomba mjiamini, mthubutu, msikubali kurudi nyuma. Simamia unachokiamini na Mungu atakubariki sana.
Wow. Bi Maida Waziri, naomba makofi mengi sana kwa ajili yake. Thank you so much. Naomba tumpigie makofi. Huyu ni jembe.
We strive to identify and create value in the supply chains of our customers and partners through fair and efficient business practices. We are Lion Freight, a clearing and forwarding company with highly professional and dedicated staff, excellent networking, effective management, and top-notch marketing. We provide logistics and distribution, project transport and heavy lifts, worldwide sea freight, air freight, railage and storage. We are ready to offer world-class logistics services as per clients' needs. Give us a call today. +255 756 706 706. On social media, Lion Freight on Instagram and Lion Freight Limited on Facebook, or visit our website lionfreight.co.tz.